DJ anajua maneno ya pwani.
2 minutes.
Watu wa Nakuru mupo? Mupo huko? Wazee wako? Wazee mpo? Nawapenda sana na nawaambia mwa. Basi mimi kwa majina ninaitwa Fatuma Masito na mimi ndio women rep wa Kwale. Leo hii nimefurahi kufika hapa Nakuru. Sijawahi fika Nakuru. Mimi mwisho wangu ni Nairobi, sijui bara yote, huku ni bara huku sasa. Mimi sijuangi bara. Lakini nimetembea kwa huyu dadangu kwa sababu huyu ni senior wangu. Na nimekuja kwa kusema ukweli ya Mwenyezi Mungu, nimekuja benchmarking. Huyu amenishika mkono pale bunge. Amenionyesha njia zote pale bunge. Na mimi sasa nimeanza kuchanuka. Na mimi ninawaambia watu wa Nakuru, huyu mama ni kiungo muhimu sana katika lile bunge la kitaifa. Musiwahi, musithubutu kutoa huyu mama. Huyu mama ukiona vile ameleta hawa wabunge wote, hawa wote vile amewaleta, huyu ni kipenzi cha wengi. Na ni kwa sababu ya kazi yake. Leo nimetembea na mimi nione yale anayofanya, nipeleke kule Kwale, kule Pwani. Mmenikubalia hiyo? Nimewaambia msiwahi mtoa. Huyu akae pale bunge mpaka achague nafasi nyingine ile atataka kuingia. Huyu ni kiongozi. Sawa sawa. Kingine niwaambie, mimi nimekuja nisikie hawa watu wa bara. Nyinyi watu wa bara, nyinyi munacheza na shilingi katika choo. Unajua kucheza na shilingi katika choo? Yaani unacheza na coin, lakini shimo ya choo iko pale, mnataka kuangusha. Pale pwani sisi hatujawahi kuwa kwa serikali. Si mnajua sisi huwa tunaongozwa na Hassan Ali Joho. Joho akisema left ni left. Joho akisema right ni right. Joho akatuambia hiyo miaka ya nyuma, msijaribu kuingia serikali kwa sababu serikali ni wabaya. Tukakaa upinzani miaka hiyo yote, na sisi nasi kikaturamba. Hatujawahi ona maendeleo ng'o. Hatuna hata nchi moja ya barabara ya lami. Hatuna hata shule nzuri. Sasa nyinyi mnacheza na shilingi kwa choo. Kama hamtaki hii presidency, tuchukue tupeleke pwani mheshimiwa. Unasemaje watu wa Nakuru? Mnataka ikae hapa bara ama tuchukue sisi wa pwani? Kwa sababu naona mnavurutana vurutana, mnavurutana vurutana, wale wanasema wapande mlima, wale wanasema si mimi nitawale, basi nataka mkuje kwa bahari, mguse ile bahari. Mimi nasema mguse bahari. Wallahi nyinyi ndugu zangu wa Nakuru, support hii government. Maendeleo si rahisi, maendeleo huwa ni chungu. Sasa hivi Wakenya mnalia eti ushuru, eti sijui mumepandishiwa kila kitu, lakini hakuna kitu kitakuja rahisi. Hata wewe kama unajenga nyumba yako pale nyumbani, ukivunja kabisa, si utalala kwa baridi? Ndio uanze sasa ujenge nyumba nzuri uishi. Msifanye mchezo, si rahisi. Kaeni pale na msikubali kutoka. Yule anawadanganya. Yule anawadanganya. Wakati alikuwa vice president hakuja kwenu. Hakuwaletea yale zile goodies alikuwa anazipata pale. Lakini kwa sababu yeye mtu binafsi amekosa ile nafasi, anawachochea chochea. Watu wa Nakuru mimi ninawapenda. Nimekuja tu na maneno hayo mawili, sitaki niwe mrefu sana. Hii safari yote nimefunga hii safari kwa sababu ninawahurumia. Msicheze na shilingi kwa shimo la choo. Na muzuie hii. Kule kwetu tunasema muzuie hii ngoma hii. Huyu ni mama wa maana sana. Kwa hayo mengi na machache nasema asanteni, na mimi ninawapenda sana.
Asante sana.